Unaitwa nani? Mimi napenda utambulisho wako, waambie Watanzania.
Kwa majina yangu ninaitwa Cyril Cyrilla Steven. Unaweza kunipata in YouTube na platform zote kama jina la Elle Muziki, yani ELLE, na muziki iwe ya Kiswahili. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Asante.
Safi sana. Sasa hivi una mialiko mingi sana, una mialiko mingi sana. Alafu shule zimefungua. Unajigawaje sasa muda wa shule na hii mialiko, huoni kama vinakuwa vinakuchanganya kishule shule?
Ndiyo, inanichanganya sana, lakini kama akili yangu inavyotambua kwamba ninavyovigawanya hivyo vyote, lakini ninavyoweka kwenye haya matukio mimi naweza kujitoa. Mtu anaweza akaniita hata mara ngapi, naweza kujitoa kwa sababu mimi nafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo mimi kama mimi si feel bad kuona nipo shuleni na nipo kama hivi. Kwa hiyo I feel very good, yani najisikia vizuri sana kwa sababu hata hivyo naifanya kazi ya Mungu wangu aliyeniumba mpaka sasa nipo hapa. Aliyenipa hiki kipawa kizuri cha kumwimbia na kumsifu yeye Mungu.
Wow.
Ndio.
Hongera sana. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wapo Mlimani City siku ya leo na upo kwenye hii event inaitwa Love and Hear Tanzania, si ndio hivyo? Wewe kipindi mama yako anakuambia tunaenda kwenye event Mlimani City, ulijisikiaje?
Najisikia vizuri sana kwa sababu niwaambia mama, mama najisikia vizuri sana kuja huku kwa sababu hata hivyo nikija huku najua lazima nifanye kazi ya Mungu. Kwa hiyo nimekuja huku na nimepata mwaliko huu na namshukuru sana dadangu kipenzi Auntie Angela, namshukuru sana kwa sababu hii ni bahati kwangu mimi, kwa sababu kuna wengine hawajapata bahati kama hii. Namshukuru sana dada Angela aliyenileta hapa.
Okay. Kwanza nikupe hongera nyingine, ni channel yako ya YouTube ina subscribers sasa hivi ni 1000, uliposti juzi kwenye ukurasa wako wa Instagram.
Ndio.
Hebu washukuru watu ambao wamesubscribe channel yako.
Nawaambia kwamba nawapenda, asanteni sana kwa kunisubscribe na kunitafuta, na nawaambia endeleeni kuniangalia, nipo hapa kwa ajili yenu na Mungu anawapenda.
Wow.
Na nitaendelea kuwashauri na mtaniona zaidi katika YouTube kama nilivyowaambia mwanzo.
Okay.
Na pia nilichotaka kuambia kwamba nawapenda na nitaendelea kufanya kazi ya Mungu kama mnavyotaka, na Mungu awabariki wote.
Okay. Umeachia zile nyimbo na tumezijua na tumezipenda kweli kweli. Nini kinafuata sasa hivi? Ni EP au album au nyimbo gani inakuja nzuri sasa ya kuzifunika zile za nyuma?
Ambayo inafuata ni video ya ni wimbo wangu watoto wa Nimebarikiwa.
Okay.
Ndio.
Nataka washukuru watu ambao wanakusupport. Nani na nani ambao wanakusupport sana?
Wanao support ni director, ni wazazi wangu, dadangu kipenzi, first born. Nashukuru sana na wote ambao wananisupport katika kunisubscribe. Nashukuru sana na wote ambao wanaweza kunirekodi katika studios, wanajitoa sana na wanajitoa kwa moyo mweupe, sio kwamba hawataki kufanya hivi kwa ajili yangu. Wanatoa kwa moyo wao mweupe, wanajitoa, wanaacha kazi zao, wanaacha watu wao wa muhimu, wanakuja kwa ajili yangu. Nawapenda sana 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 na asanteni kwa yote.
Mama umemshukuru?
Nimshukuru sana, yani namshukuru sana wazazi wangu. Sio mama tu, wazazi wangu wote nawashukuru sana kwa sababu waligundua kipaji changu tangia nikiwa mdogo. Tangia nikiwa mdogo sana.
Ulikuwa na miaka mingapi wamejua kipaji chako?
Mwaka mmoja.
Ah, mwaka gani hiyo?
Ndio. Mwaka 2016. Ndio.
Kitambo kweli kweli.
Ndio.
Barikiwe sana mtoto.
Asante.
Una meneja?
Ha?
Meneja unaye?
Bado sijapata kitu, lakini na wazazi wangu.
Unatafuta meneja?
Ndio, lakini ambao yani maneja wangu kwa sasa ambao wanajitoa sana ni wazazi wangu na nawapenda sana. Najisikia upendo sana kutoka kwa wazazi wangu, najisikia vizuri. Na leo mamangu kajitoa, kaacha kazi zake za biashara, kaacha kazi zake nyumbani, kaacha majukumu mengi, ana vitu vingi kichwani, lakini kaja kwa ajili yangu. Namshukuru sana, najisikia upendo kwa watu wanaosupport, na pia najisikia upendo kwa wazazi wangu, nawapenda sana sana.
Hivi mwanangu umekuwa star sasa hivi, unajua umekuwa mtu maarufu kweli kweli. Yaani ukipita huko mtaani nini watu wanakufahamu, wanakujua, mialiko imekuwa mingi. Sasa hivi wewe gharama yako ni shilingi ngapi? Mtu akitaka kuja akualike tu kwenye ibada, kwenye event kama hivi, ni shilingi ngapi labda au mamako hajakwambia?
Hapana, sitaki shilingi yoyote.
Hajakwambia.
Kwa sababu ndio, kwa sababu ninachokifanya sio kwa sababu ya hela au chochote.
Sitaki kule.
Kwa sababu mimi bado mdogo, kwa hiyo sipendi kushika hela bado mdogo kama hivi. Kwa hiyo mimi kama mimi nipo kwa ajili yenu, sipo kwa ajili ya hela yoyote, sipo kwa ajili ya kitu chochote, bali nipo kwa ajili yenu nyie. Na naifanya hii kazi kwa ajili ya Mungu na kuwapa ushauri mzuri kuhusu Mungu wetu aliyetuumba, kwa sababu kuna wengine wengi sana wanamsahau Mungu wao aliyewaleta hapa. Kwa hiyo mimi nipo kwa ajili yao.
Sawa, kuna mama nyumbani ambaye mtoto wake ana kipaji cha kuimba, lakini mama anamkataza mtoto kuimba. Mzazi huyo utakuwa na neno gani la kumshauri, lakini pia kwa mtoto ambaye ana kipaji cha kutuimbia Mungu, neno gani la kumshauri?
Neno ambalo nataka kumshauri kwamba hivyo wazazi hawataki kufanya hivyo, awe mama awe baba, hawataki kufanya hivyo kwa mtoto. Najua mimi kama mimi najua ni kwa nini wanafanya hivyo, kwa sababu wanadhani watoto wao wataharibikiwa kwa sababu ya shule, wataharibikiwa kwa sababu ya wanacheza mpira, wanaimba, wana dance. Kwa hiyo wanaona kama yani akili itachanganyikiwa, lakini hapana. Ukimfundisha mtoto maadili mazuri, jinsi ya kujitegemea mwenyewe na jinsi ya kubalance vitu ambavyo ile talent yake ambayo talent yake anayo, na pia elimu, shule au kazi yoyote ambayo anayo, ukimsogeza mtoto kidogo anaweza akapata hayo maarifa mazuri na kuyaelewa vizuri na kuyaishi.
Barikiwe sana.
Asante.
Sawa.